Mwanzo alikuwa amenipigia simu akaniambia mtoto ametuitua sisi wote sacrifice. Akaniambia ameanzia mtoto, akaniambia ameanzia Jerry, nimpigie after 30 minutes aniambie kwenye nitatoa mwili.
Ndio ujumbe ambao yasemekana Evans Njau aliwasilisha kwa mkewe baada ya tendo la kinyama alilomtendea mwanawe wa kambo wa miaka 6 katika kijiji hiki cha Ndumberi, kaunti ya Kiambu. Kisa na maana ni kuwa mkewe alimuomba shilingi 2,000, kauli iliyomghadhabisha.
Manake juu alikuwa ametoka, akampigia simu akamwambia kuna bagi iko hapo, anataka atoe pesa milioni 3.
Baada ya kitendo hicho, alifunga safari ya kwenda Embu kukwepa mkono mrefu wa sheria ambao tayari ulikuwa ukimsaka kwa udi na uvumba. Hii leo mbio zake zilifika tamati, maana mbinu zake za kuwepa zilikosa ujanja na polisi wa Kiambu wamemtia mbaroni akiwa mafichoni eneo la Mbeere, kaunti ya Embu. Mawasiliano ya simu ya rununu ambayo Njeru alishinda akifanya ndiyo yaliyowaelekeza polisi hadi Embu nyumbani kwao na kumnasa. OCPD wa Kiambu Stephen Ng'eticha alithibitisha aliyenaswa ni Evans Njau na atakaa kwa kituo cha polisi cha Kiambu akisubiri kufikishwa mahakamani kwa kosa la jinai.
He was arrested within Mbeere sub-county of Embu County, and then he has just been brought in. We are now continuing with the investigations, and we are likely to charge that fellow on Monday before court.
Hapa wananchi wa kijiji hiki waliweza kuelezea hasira zao kupitia mwakilishi wa bunge la kaunti.
Na sisi angeachiliwa dakika moja, angeona venye angevunjwa vunjwa. Kweli sheria hiyo ndio imezuia watu wamekasirika, lakini tuna furaha kwa sababu polisi wameweza kumshika, kumkamata na sasa yuko kwa sel.
Nyumbani kwa kina marehemu shughuli za mazishi ziliendelea huku nyuso zao zikiwa na huzuni mwingi, wasijue ni namna gani yule aliyedhania kuwa mzazi kageuka kuwa mnyama. Mudasia Muhambe, Nipashe Wikendi.